Swala la Feisal kuweza kutua klabuni Simba limekuwa midomoni mwa watu, na kadri siku zinavyoenda tunaona namna ambavyo viongozi pamoja na msemaji wa Simba amekuwa akilizungumza swala hili kwa ukaribu zaidi. Sasa kabla sijaendelea katika hili sakata la Feisal, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwenye channel hii ya Bongo Matukio TV ili usipitwe na kuachwa na matukio yote ambayo yanazidi kuendelea kuhusiana na masuala yote ya kimichezo, burudani pamoja na taarifa zote muhimu za mchezo ambazo zinaendelea kila siku. Basi hii ndio sehemu husika ambayo wewe utaweza kupata taarifa hizo. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha ubofye alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari pamoja na taarifa zote za burudani pamoja na michezo na zote ambazo wewe unapaswa kuzisikia kwa wakati, basi utakuwa unazipata kwa muda sahihi kabisa. Nikiendelea zaidi na yale ambayo yanazidi kuzungumzwa, kama nilivyokuambia hapo awali, ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Abdallah kuweza kurejea klabuni Simba ama wekundu wa Msimbazi. Swala hili bado halina uhakika kwa asilimia zote, isipokuwa tayari kuna uthibitisho ama vidhibitisho kadhaa ambazo vinaonyesha mchezaji Feisal Salum Abdallah muda wowote ule anarejea klabuni hapo Msimbazi Simba. Kwani tujue kwamba Feisal Salum Abdallah ana tetesi pia za kwenda Yanga, yani vuta ni kuvute baina ya Simba na Yanga imekuwa ni kubwa mno. Kila mmoja amekuwa akimtaka Feisal arejee ama arudi na kuchezea kwenye timu ambayo Fei mwenyewe inaonekana ataenda kusaidia kwa asilimia kubwa sana. Feisal Salum Abdallah ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamekuwa kwenye rekodi kubwa sana na ambao wanafanya vizuri mno. Ukiangalia kiwango chake cha Feisal ni kiwango ambacho cha utofauti mno na kiwango kizuri mno, na ndio maana hata bilionea Mohamed Dewji hajaona tabu wala shida yoyote kuweza kutia ama kuwekeza pesa yake nyingi kuhakikisha kwamba Feisal anarudi klabuni Simba. Yani Feisal ananaswa na kamera za Simba na aende akakipige ili kuimarisha timu ya Simba. Na kama kweli Feisal ataweza kukaa ama kurejea klabuni hapo Simba, basi itakuwa ni miongoni mwa mojawapo la big plan na big solution kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba sasa hivi ndiyo timu ambayo ipo kwenye muunganiko na ina vijana wadogo wadogo wengi machachari. Wa vijana hao ambao sasa hivi wanahitajika kuweza kubustiwa kidogo tu ili timu hiyo iweze kufanya vizuri. Kama unavyoona Simba namna ambavyo kila siku imekuwa ikifanya bora, na imagine mchezaji kama Feisal akija klabuni Simba, unafikiri nini kitatokea kama sio unyama ule ule kama ambavyo Simba inavyojiita zaidi.